Gilly Bonny Online TV.
Na Chama cha Mapinduzi mnakijua, tangu tupate uhuru tuna chama hiki alichoanzisha Mwalimu Nyerere. Uongo kweli? Lakini wako pandikizi, wako pandikizi hata kwenye miti si kuna pandikizi, hata kwenye mipapai si kuna pandikizi. Wako pandikizi kati yetu, lakini nimeambiwa Kibakwe hakuna pandikizi. Uongo kweli? Nimeambiwa Kibakwe ni shwari, na tulikuwa tunatembea tunaangalia kama kuna bendera ya aina yoyote sio ya CCM. Kuna bendera ya chama kingine? Semeni wenyewe, tukubaliane tu, kuna bendera ya Chadema? Zipo. Ndio maana nimesema kuna nini? Kuna pandikizi. Anayepinga maendeleo ya wananchi wa Iyenge na wananchi wa Kibakwe. Sikumbuki ilikuwa tarehe ngapi, lakini mwezi huu tulikwenda Chipogolo pale kuongea na rais. Tulienda, rais akasema anajenga barabara kuanzia Kongwa mpaka Chipogolo. Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Ukitoka, na akasema anaweka wakandarasi zaidi ya moja ili barabara hiyo imalizike haraka. Kwa hiyo anajenga barabara, unaanzia Kongwa unakwenda Chipogolo. Barabara ya lami inapita hapa hapa Kibakwe. Kwa hiyo ukitaka kwenda Iringa hakuna haja ya kurudi Dodoma mjini. Wewe unapandia Kibakwe unakwenda Iringa. Wewe unapandia Kibakwe unakwenda Mbeya. Unapandia Kibakwe unaenda Songea. Unapandia Kibakwe unaenda Mtwara. Unapandia Kibakwe unaenda Arusha. Unaenda Moshi, unaenda Musoma, unaenda Bukoba. Nani kama Magufuli? Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu Wana Iyenge, nimesema nyie ni ndugu zangu kwa sababu mimi nimeoa hapo wote. Niwaombe ndugu zangu, wako pandikizi wanaopinga kila kitu. Anapinga barabara isijengwe, anapinga tusipate maji, anapinga shule zisijengwe, anapinga watoto wasisome bure, anapinga kila kitu. Sasa ukimuuliza, je, chama chako kimewahi kuleta maendeleo hapa Kibakwe? Hivi kuna chama cha upinzani kimewahi kuleta maendeleo yoyote hapa Kibakwe? Waulizeni. Tuna kituo cha afya kizuri sana pale Kibakwe, njia ya kwenda Wota. Uongo kweli? Nzuri sana. Je, wamejenga hata choo cha watoto pale? Sasa wanataka kwa ajili ya nini? Maana usitake madaraka wakati huwezi kutawala. Usimtake mke kama huna nyumba, huna kitanda, huna godoro, huna mkeka. CCM hoye! Utampeleka wapi huyo mke? Kwa hiyo wanataka utawala. Wenzetu wanataka utawala. Lakini utawala huo watatupeleka wapi? Watatupeleka wapi? CCM hoye! Tunawauliza pandikizi hawa, tunawauliza wanamtumikia bwana gani? Maana sisi tunakitumikia Chama cha Mapinduzi, watawala wake viongozi tunawajua. Tunamjua Magufuli, tunamjua Mama Samia, tunamjua George Simbachawene. Wao wanamtumikia nani? Wanataka wamtumikie nani? Ndio tunaulizana tupate jibu. Hatupati jibu. Utawala, viongozi tulionao. Mimi nilikuwa mbunge pale. Ukitaka kupata ubunge vyama vya upinzani lazima uwe ndugu na kiongozi. Sisi hatuna hilo. Watu tunagombea, ukipata umepata kwa kusema sera zako mbele ya wananchi. Unatumia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wao wana ilani gani? Na katika ilani wamesema Iyenge watafanya nini?
Na katika ilani yao wamesema Kibakwe watafanya nini? CCM hoi! Vijana wananipaga tabu sana. Vijana mara nyingi wananipaga tabu sana. Maana vijana wakati mwingine wanachukuliwa na upepo wa kisulisuli. Vijana wakati mwingine wanachukuliwa na upepo wa kisulisuli. Wanawake mara nyingi hatuchukuliwi na upepo wa kisulisuli. Maana unajua ukirudi nyumbani inakuwaje. Lakini vijana wakati mwingine, sio nyie wa Iyenge, sio vijana wa Iyenge, sio vijana wa Kibakwe, lakini maeneo mengine vijana wanachukuliwa na upepo wa kisulisuli. Anashangaa baada ya uchaguzi kabaki uchi chini ya mti. Maana upepo wa kisulisuli si unabeba na kwenye mti unakwama, nguo zinakwama huko, si ndio? Upepo wa kisulisuli umemchukua ukambambika kwenye miba, chama hakipo, CCM tumeshaondoka, ndiye anawaza kurudi. Kiyenge hatutaki upepo wa kisulisuli kuchukua vijana wetu bila sababu. CCM hoye! Hatutaki. Vijana wajue kwamba tarehe 28 mwezi huu, tarehe 28, bado wiki moja tu, tarehe 28 mwezi huu, kila moja na kadi yake. Hiyo kadi yako ina thamani sana. Hiyo kadi yako hiyo ya kupigia kura ni kama almasi. Na ndio maana wengine wanaitaka hiyo kadi wainunue. Hiyo kadi yako ya mpiga kura ni kama dhahabu, ndio inayokupa haki. Hiyo kadi ndio itakayofanya serikali ya CCM ijenge hospitali. Hiyo kadi yako moja tu. Niwaombe Wanaiyenge, usiseme CCM imeshinda ukaona foleni ndefu ukaacha kwenda. Nenda kapige kura. Hiyo kadi yako moja ina thamani mbele ya Simbachawene. Kwa ushindi wa Simbachawene, hiyo kadi yako moja inamfanya David ashinde. Kadi yako moja hiyo, kura moja inamfanya Magufuli ashinde. Ndio maana wapinzani wanatamani kununua hiyo kadi yako. Yaani ukilegea tu umeibiwa, wamenunua. Kwa hiyo niwaombe sana, tarehe 28 jamani, sisi wenye wanaume pika mapema. Mimi unaponiona hivi mume wangu ni kibonge kweli, kwa sababu simwache aende tumbo wazi, si ndio jamani?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.